Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mwalimu wetu Cedric Kaze ametua, na pia vile vile na asanteni sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ambao mmekuja hapa, na kwa namna ambayo ya kipekee kabisa tuwashukuru sana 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 wadhamini wetu wakuu, official club, main club sponsor SportPesa. Tuwashukuru brand Chapa GSM kupitia kwa engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM. Vile vile Taifa Gesi na maji ya afya, na ninyi wanahabari. Rasmi mwalimu wetu ametua kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni kuwataka wapenzi, mashabiki na wanachama kwenye mchezo wa awali insha Allah waangalie ufundi wa Cedric Kaze, na rasmi tumkaribishe mwalimu aseme lolote.
Asante sana, asante sana kwa mapokezi. Naweza sema kama ni faraja kubwa kwangu kukuwa kwenye timu kama Young Africans na wapenzi wengi Tanzania, Afrika Mashariki, hata ulimwenguni. Nimepata message mingi sana kutoka kwa watu wako mahali mengi duniani, wananipongeza. Nilikuwa sijua hata kama wanajua Young Africans. Sasa naweza sema kama ni brand kubwa kabisa. Asante sana na wafansi wetu wajiandae kabisa, wasapoti timu, tushirikiane. Najua kama tutafanya vitu vikubwa. Yenye iko Young Africans hakuna ingine target inaweza kuwa nayo ni ya kuchukua kikombe. Kama Yanga iweki target ya kuchukua kikombe, sasa itakuwa sio Yanga. Leo sisi wote tunaenda kutumika kwa hiyo njia, GSM, bodi ya Yanga, wa fans wa kwetu, wachezaji na mimi mwenyewe tunaenda kutumika kwa hiyo njia, kutafuta kikombe chote kinachezekea kwa ardhi ya Tanzania, chote kichallenge. Naweza sema kama ukiangalia hata hivi leo Azam imeeneza pointi 18, lakini ina mchezo mmoja, tuna mchezo mmoja mkononi. Naweza sema kama walikuwa wanatuzidia pointi 2. Sasa kama walikuwa wanatuzidi pointi 2, ni kusema kama na sisi tungali munani ya kikombe. Simba wenzetu wana pointi, tuna pointi sawa. Sasa naona kama sisi wote tungaliki karibu ya kikombe. Tutajitahidi kubaki karibu, afu tuangalie, tukamate mechi kila moja moja kama finali. Siendi kukamata wala kufikiria mchezo wa Simba, mchezo wa fulani, afu tunaenda kukwama mahali mengine. Mechi yote inapaswa kuwa na muungano mmoja, afu tunaikamata kama finali kwetu, afu tukiimaliza tunaenda kwa
Ni usiku sasa hivi, lakini mmejitoa kuja kuwapa Watanzania kile ambacho wanastahili kukipata. Lakini la pili, tumpe pongezi mwalimu wetu. Nafikiri it was meant for you to be a young African coach. Safari ilikuwa ndefu, lakini leo ametoa kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuihudumia klabu ya Yanga. Na huwezi kuamini, katika watu ambao nina imani nao kubwa ni coach Cedric Kaze. Na imani hiyo ni kuchukua ubingwa, hakuna kitu kingine. Nina kila aina ya sababu ya kusema namwamini Cedric, na sisi kama Yanga tunamwamini, sisi kama wadhamini tunamwamini. Tunachokiomba ni wanachama na wapenzi wa klabu ya Young African kumuunga mkono kocha wetu na kuiunga mkono timu yetu. Sasa hivi tumempata kocha ambaye naamini atatumia muda wake na elimu yake kuifikisha taaluma hii kwa Tanzania na especially timu yetu. Tuipe muda hii timu, tumpe muda coach Cedric Kaze, naamini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Na niseme tu mwalimu ametoka, safari yake ilikuwa ndefu sana na
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.